Mwijaku huna akili. Unajua mpaka Queen kuja kwenye vyombo vya habari tena pote BAKWATA sijui polisi wapi, aoni msaada wowote.
Yes, poleni sana kwa wote ambao msiba huu umewafikia. Poleni sana wale wote ambao msiba huu umewagusa kwa namna moja au nyingine. Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza na kutaka kujua ya kwamba Rachel Dangwa atazikwa wapi? Je, atazikwa Tanzania au atazikwa kule ambako uhai wake uliweza kutoka? Kwa wale wasiomfahamu, Rachel Dangwa ni mwanadada ambaye ni mwanaharakati mwenye maneno makali, ni mwanaharakati mwenye maneno magumu sana, ambaye alikuwa akiwakosoa viongozi wa nchi ya Tanzania kwa namna ya ajabu sana. Watu wengi walienda mbali na kudai ya kwamba huenda huyu ni dada yake wa Mange Kimambi. Tukumbuke kabisa kwamba Mange Kimambi na dada huyu walionyesha mitazamo yao mikali wakiwa hawapo ndani ya nchi ya Tanzania, na maneno aliyokuwa akiyatumia ni maneno ya kashfa na matusi mengi sana. Lakini watu wengi sana wametaka kujua ya kwamba Rachel Dangwa ni nini ambacho kimemuua na nini hasa chanzo cha kifo chake. Tukumbuke kabisa kwamba Rachel Dangwa alizaliwa Tanzania katika ule mkoa wa Mwanza, wakati baba yake na mama yake ni wavuvi, na yeye aliweza kupata scholarship ya kwenda kule nchini Japan. Mara ya kwanza nilikuletea taarifa ya kwamba amefia kule nchini Korea, lakini hiyo taarifa sio sahihi. Ni kwamba Rachel Dangwa ameweza kufariki akiwa nchini Japan, na kule kazi sasa alikuwa akifanya ni kazi ya hoteli, na watu wengi sana wanataka kujua ya kwamba Rachel Dangwa alikuwaje hadi akapata connection ya kuweza kufanya kazi kule Japan. Nikwambie tu kitu kimoja ya kwamba Rachel Dangwa bwana alikuwa amezaliwa Mwanza. Baada ya kuzaliwa Mwanza akaweza kupata rafiki mmoja ambaye alikuwa anaishi pale mjini Dar es Salaam. Wote walikuwa wameenda pale kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Baadaye inasadikika ya kwamba Rachel Dangwa na rafiki yake ambaye alimuunganisha kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam waliweza kupata connection ya kwenda nchini kule Zanzibar. Baada ya kwenda kule walikuwa wamepata kazi ya kufanya kazi katika hoteli moja kubwa sana, na walifanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana kiasi kwamba kuna mzungu ambaye aliwahi kuangusha shilingi milioni 50 za Kitanzania. Kutokana na hicho unaambiwa kwamba Rachel Dangwa pamoja na rafiki yake walizirudisha zile fedha kutoka mikononi mwa yule Mjapan. Ndipo ilikuwa nafasi ya Rachel Dangwa kuaminika kuweza kupata scholarship kwenda kufanya kazi kule Japan. Maana yule Mjapan alienda akawaunganisha kule, na alipounganisha kule basi waliweza kusaidiwa vitu vyote kama visa, scholarship, nauli na nini. Kwa hiyo walipata nafasi ya kwenda kufanya kazi kule. Lakini baadaye kule walifanya kazi ya hotel, lakini baadaye ile kazi wakaona haiwalipi, kwa sababu unaambiwa kwamba ukifika mjini ni lazima uweze kuchangamka. Kwa hiyo Rachel Dangwa pamoja na rafiki yake waliweza kuchangamka na kuanza kufanya kazi ya kujiuza. Na ndio maana ukiingia katika akaunti yake ya kule TikTok unaona ni picha fulani ambazo hazina maadili, ni picha fulani hizi ambazo ni kama mtu ambaye amekata maisha kabisa. Na kuna hadi video nyingine anasema maneno ya ovyo juu ya Rais Samia Suluhu Hassan, anasema maneno ya ovyo juu ya Askofu Josephat Gwajima. Lakini mimi naweza nikasema tu ya kwamba ni watu fulani ambao hawajui maadili, hawajui kanuni za kuishi, hawajui kanuni za kuongea. Maana maandiko yanasema linda sana moyo wako, linda sana ulimi wako. Mtu awezaye kuulinda mwili wake ni kwa sababu ulimi ni kama kiberiti katikati ya pori. Kwa hiyo Rachel Dangwa bwana alimtukana Rais Samia Suluhu Hassan, lakini hakuishia tu hapo, aliendelea kuwatukana wa viongozi wengine ambao walikuwa wanaendelea kuwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mambo yameendelea kuwa mengi sana. Mambo yameendelea kuwa mengi sana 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 sana. Sasa leo nimekuletea taarifa kwamba ujue tu kabisa kwamba Rachel Dangwa bwana atazikwa kule kule Japan, atateketezwa kwa moto.
Atateketezwa kwa moto, atateketezwa kwa moto kwa sababu alikuwa anawatukana viongozi wa nchi ya Tanzania. Bila shaka utakuwa umenielewa vizuri sana. Jina langu naitwa Dr. Nila na Cone Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi tu ubonyeze alama ya subscribe kisha utani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziachia kupitia Cone Online TV. Tunasema Cone Online TV, watch your dreams. RIP Rachel Dangwa, pumzika kwa amani. Na chanzo cha ajali hiyo wanasema ya kwamba ni gari lilipinduka wakati anatoka kulala na mwanaume wa Kijapan. Ndivyo ambavyo tumepata hizo taarifa, lakini sasa kwa taarifa zingine tutaendelea kuwajuza hapa hapa kupitia Cone Online TV. Na tuko hapa msibani, tutazungumza na kaka yake, tutazungumza na ndugu zake, hata kwa njia ya simu, ili mradi tu tupate kujua zaidi zaidi ni nini ambacho kinaendelea katika msiba huu.